Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bik mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV. Awali yote ni kusalimu kwa maamkizi alikuwa na baraka, ni kusalimu kwa maamkizi alikuwa na kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu ni mzima wa afya, mimi na wewe tumeweza kukutana tena katika siku ya leo. Kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ninaye hapa katika ujumbe wa siku ya leo Profesa Musa Assad, baada ya kutoka kudiriki wito wa Allah tabaraka wa taala kwenda kudiriki ibada ya hija, nayo ni nguzo katika nguzo ya Uislamu. Na hapa atatupatia ujumbe wa siku, ujumbe ambao utabeba swala zima la hija. Mwitikio kwa watu uko vipi? Ni Profesa Musa Assad, langu jina ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Profesa, asalamu alaykum wa barakatuh.
Assalamu wa barakatuh.
Nikukaribishe tena hapa MUM Online TV baada ya kudiriki safari ya hija.
Nashukuru, asante. Nashukuru.
Karibu sana Tanzania.
Nashukuru sana, nashukuru, asante. Nashukuru sana bwana.
Naam.
Na kwa kweli labda niseme tu kwamba mwaka huu Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kwenda kule Maka na baadaye kufanya ziara Madina kwa nia ya ibada ya hija, na alhamdulillah tumekwenda vizuri. Sasa jambo muhimu ambalo kwa kweli napenda kulisema ni mwamko wa watu kutoka Tanzania kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa kweli mwanzo tulipewa sisi hisa zinazofikia 11,000, lakini baadaye zikapunguzwa punguzwa mpaka kwamba tutapata labda 2,500. Kwa hiyo tumejitahidi sisi nchi hii tumepeleka mahujaji ambao hawakuzidi 2,300. Kwa hiyo utaona kwa kweli mwitiko wa Waislamu wa nchi hii kuitekeleza ibada hii ya hija ni mdogo sana. Najua kwamba hesabu yake ni kwamba Pemba, kisiwa cha Pemba peke yake watu 800. Tanzania bara yote watu 800. Unguja watu 700. Kwa hiyo hiyo ni 2,300. Sasa inakuwaje nchi yote hii, Tanzania yote hii inalingana na Pemba? Haiwezekani. Maana yake ni kwamba sisi hatujatia umuhimu unaotakiwa katika ibada ya hija. Na uwezo kwa kweli, mimi kwa tafsiri yangu, uwezo watu wanao. Nawaambia mimi wanafunzi wangu wa zamani, kama unaweza kuwa na Corolla, gari na yenye thamani ambayo inafika shilingi 4,500, 5,000, wewe unatakiwa uende hija, uza Corolla yako uende hija. Na watu wana uwezo kwa kweli. Lakini muhimu weka akiba, sema bwana, mimi kila mwaka nataka kuweka dola 1,000 moja, na Mwenyezi Mungu anajalia bwana. Ukianza kuweka 1,000 hutajua zimetoka wapi pesa, zitakuja nyingine. Kwa hiyo mimi nataka niwahimize ndugu zangu wa Tanzania waweke umuhimu katika ibada hii ya hija. Waweke nia na waweke fedha. Waweke nia na waweke fedha kiasi ili ibada hii iweze kutekelezwa. Tunataka tufikie idadi kubwa kabisa. Kwa mfano nilikuwa nauliza Nigeria, miaka ya kawaida wanakwenda 120,000. Mwaka huu walipangiwa watu 40,000 na wamemaliza wote 40,000, na bado kuna watu wanahitaji kwenda hija. Sasa kwa nini sisi tunakuwa hatuwezi kutimiza malengo yetu kwa namna hiyo? Kwa hilo jambo ambalo kwa kweli kama kuna la kujifunza ni hilo, kwamba inshallah tujitahidi. Iwe ndio mazungumzo ibada ya hija. Kuna rafiki yangu mmoja mimi alikuwa tulisoma naye chuo kikuu, alikuwa nyuma yangu kidogo. Sasa yeye mpaka leo hajakwenda hija. Kuna wakati alipata pesa nyingi akazitumia tumia zimekwisha. Sasa kuna wakati alipata fursa ya kwenda Malaysia, muhasibu, akawa anakutana na watu kule, kila anayekutana naye anamuuliza, bwana wewe vipi hija? Ah, sijakwenda hija. Mpaka akasirika yule bwana kwamba hawa watu bwana kila tukiongea mambo ya hija tu. Lakini ndio mazungumzo, yani mshakuwa mtu mzima, wenzako wanakuuliza bwana wewe hija vipi? Kwa hiyo inakuwa una sababu na wewe kufanya hija. Sasa Malaysia wenzetu wana namna tatu. Moja, hija ya kwanza utapelekwa na baba yako Maka ukimaliza chuo kikuu. Baba yako atakupeleka Maka ukimaliza chuo kikuu ili ukafanye dua, Mwenyezi Mungu ajalie upate mke mzuri. Utarudi kwenu, utakuwa umeoa, halafu utapata watoto. Ukishapata watoto, wewe unapata sasa ulazima wa kumpeleka mtoto wako vile vile Hija. Ukishampeleka mtoto wako hija, hiyo inakuwa ni ile uliofanyiwa na babako unamfanyia tena wewe mtoto wako. Lakini la tatu ni wewe mwenyewe na mkeo mnakwenda tena hija baada ya kuwa mmepata uwezo. Kwa hiyo hija ya kwanza utafanyiwa na babako, sababu atalipia yeye. Hija ya pili wewe ukishapata uwezo unafanya mwenyewe. Hija ya tatu wewe unamfanyia mtoto wako lile ambalo babako alikufanyia. Kwa hiyo amegenerate demand kwa ajili ya hija, na kule unakaa miaka 6 ili uweze kupata fursa ya kwenda hija. Sisi hapa unaweza siku hiyo ya mwisho ukaamua wewe unakwenda hija leo, ukatoa hela unakwenda hija, ambayo kwa kweli si jambo zuri sana. Tutakiwa tukusanye ili tuweze kujua nani anakwenda hija wakati gani. Bila mipango kwa kweli ibada ya hija haiendi vizuri sana. Kwa hilo ni kwa jambo la pili muhimu. Otherwise sina mazungumzo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya ibada hii, na Mwenyezi Mungu ajalie kwamba tuliojifunza kule yawasaidie wengine katika nchi yetu hii inshallah.
Inshallah. Naam, yatosha kuwa ujumbe wa siku. Mimi na wewe tunapaswa tuweke nia, tunapaswa tuweke akiba ili mradi tuweze kudiriki nguzo hii ya Uislamu. Nilikuwa naye Profesa Musa Assad katika ujumbe wa siku ya leo. Kameramani wangu na director wangu ni Hamadi Suleimani, langu jina ni Shaaban Uthmani, lakini natambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Wa ma alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Karibu sana.